Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wana darsa, kwenye darsa letu la leo hii tutazungumziana juu ya hukuku zaujia, haki za wanandoa. Kama inavyojulikana kwamba watu wakisha kuoana, mume atakuwa na haki za wajibu azitekeleze kwa mke wake, kwa maana amfanyie mke wake, lakini na kwa upande wa pili na mke na yeye atakuwa ana haki za wajibu amfanyie mumewe. Ni sawasawa kwa lugha nyingine kwamba mume atakuwa ana haki za wajibu afanyiwe na mke wake, lakini na mke atakuwa na haki za wajibu afanyiwe na mumewe. Hii ni lugha ya pili ambayo inakutana mahali pamoja. Na huu ndio Uislamu ambao umefanya haki sawa kwa wote. Na haki sawa kwa wote ni pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, walahunna, na wana hao wanawake katika haki za kufanyiwa, yani za kufanyiwa na waume zao, mithlu alladhi alaihinna, kwa mfano wa zile haki ambazo zina lazim juu yao na wao kuwafanyia waume zao. Walirijali alaihinna daraja, na wanaume juu ya wanawake wana daraja ya juu, nayo ni kutiiwa. Kwa maana hiyo ni kusema kwamba haki za mwanamke ni nyingi zaidi kumtekelezea mumewe kuliko haki za mume kumtekelezea mke wake. Tumefahamiana hapo eh? Sasa tunasema kwamba ilam ayuha almuslimu, jua ewe Muislamu, anna al-usrata, hakika family, hiya labinatu al-ula, hilo ndilo tofali la mwanzo, lilmujtamai, la jamii, yani katika jamii. I'lam ayuha almuslimu, tambua ewe Muislamu, anna al-usrata, hakika family ambayo itaanzishwa na baba na mama na watoto, hiya labinatul ula, hilo ndilo tofali la mwanzo, huo ukoo huo, yani hiyo family, hiya labinatul ula, hiyo ndiyo tofali la kwanza, lilmujtamai, kwa jamii. Fa idha salahat, litakapotengenea tofali hilo, salaha almujtamau kulluhu, jamii yote itakuwa imetengenea. Fa idha salahat, litakapotengenea tofali hilo, yani msingi maalum huo ndo kumtafuta mke mwema, basi salaha almujtamau kulluhu, itakuwa imetengenea jamii yote. Wa idha fasadat, na litakapoharibika tofali hilo, yani anakusudiwa ni mke huyo, umetafuta mke siye, fasada almujtamau kulluhu, jamii yote itaharibika, kwa sababu tofali la mwanzo lililowekwa lilikuwa ni bovu. Walidhan, na kwa ajili hiyo, haddadat shari'atu lislamiyatu, imepangilia, yani imewekea limit, imewekea mpaka, imewekea kiwango sheria ya Kiislamu, hukukan, haki mbalimbali, Likulli min azauji wazaujati, kwa kila mmoja kati ya mume na mke. Walidhalika, na kwa ajili hiyo kwamba family inakuwa ndiyo tofali, na family inaanzia kwa baba na mama, watazaa hawa, itapatikana family hadi kupatikana jamii kubwa tu. Sasa walidha, na kwa ajili hiyo, haddadat shari'atu, imewekea mpaka, yani imewekea ukomo sheria alislamiyatu ya Kiislamu, huquqan, haki mbalimbali, likullin, kwa kila mmoja, minazauji wa zaujati, katika mume na mke. Na hapa tutazizungumzia haki hizi kwa ufupi, na huu unaokuja sasa utakuwa ndio ubainifu wake. Baada ya kueleza hayo tuliyoeleza, basi tutazungumzia hapa kuhusiana na mlango huu hukuku zaujia, haki za wanandoa, biijazin, tutazungumzia kwa ufupi. Wasanatahadathu anha, na tutazungumzia haki hizo biijazin, kwa ufupi. Wama yati bayanuha, na huu unaokuja sasa ndio uwazi wake. Na tunasema kwamba mwanzo, hukuku zaujati ala zaujiha, haki za mke zinazolazim afanyiwe na mumewe. Hukuku zaujati ala zaujiha, haki za mke zinazolazim afanyiwe na mumewe. Haki ya kwanza kabisa, an yutiyaha sadaqaha, ampe yeye mahari yake kamilan, kwa ukamilifu. Haki ya kwanza ya mume kwa mke wake, kwa mtiririko wetu huu tunaokwenda nao, an yutiyaha sadaqaha, ampe yeye mahari yake kamilan, kwa ukamilifu. Wala yaakhudha minhu shay'an illa biridhaha, wala asije akayachukua mahari hayo kwa kitu chochote isipokuwa kwa ridhaa yake. Hii ndiyo haki ya mwanamke kwa mumewe, kwamba mume akimuoa mwanamke mahari yake ampe kwa ukamilifu, hata kama itakuwa ni deni, ahakikishe kuna siku amempa kwa ukamilifu, kwa maana kampa na amekamilia. Kinyume cha hivyo anamdhulumu, na kama hiyo ndiyo dhulma, basi kuna siku watakutana yeye mume na yeye mke kwa Mungu. Mungu atahukumu kwa uadilifu kwamba huyu mwanamume hakumpa mke wake mahari yake, au kayachukua bila ya ridhaa yake, kamdanganya, kamnini, hajazitumia zile pesa, nikopeshe, halafu akazitumia na pengine baadaye akapiga teke kwa kumwacha. Tunafahamiana vizuri. Wanaume wengi wanawadhulumu wake zao kwa kuto kuwapa mahari yao kwa ukamilifu, na wanawapa, lakini akimkutia kuna kitu kimebakia, basi anamkopa au anazichukua pesa zile kwa hadaa bila ridhaa yake. Kwa hiyo hilo litakuwa ni kosa, na mwanamume huyo atakuwa kamdhulumu mke wake huyo. Umefahamiana vizuri? Hiyo ilikuwa ni haki ya kwanza. Haki ya pili ya mke inayolazimu kufanyiwa na mumewe, an yuallimaha alaqidata, amfundishe maswali ya aqida, yani itikadi as-sahihata, iliyo sahihi, amfundishe tauhidi, maana yake amsomeshe somo la tauhidi, wa ahkama diniha, na hukumu za dini yake. Ikiwa mwanamme atamfundisha mke wake maswali ya aqida, yani itikadi, imani ya kidini iliyo sahihi, kwa maana hatomsomesha somo la tauhidi na Akashindwa kumsomesha hukumu za dini yake kama hukumu za haidhi, nifasi, istihadha, basi huyu atakuwa amemdhulumu tena dhulma kubwa kweli kweli kuliko hata ile ya kutokumpa chakula au kumlalia zamu. Na hili linaonekana ndilo lililo shamiri kwa wanaume wengi. Anaoa mke ili kazi yake amzalie watoto na ampikie na huduma nyingine za kwake, lakini kiroho anamuua kabisa. Akisha kumweka nyumbani ndo kamtia mikononi kama ni teka, kumbe ni kosa. Na wanawake wengi hawajui hili kwamba labda kama hasomeshwi tauhidi na mumewe anadhulumiwa. Yeye anaona kwa vile ugali unaletwa anapika, kesho kazaa, kesho kajukuu, tena ndo kapata mume mzuri, na anahisi kwamba anafanyiwa haki kwa sababu tu pengine nguo anatafutiwa na mwingine, lakini kumbe analofanyiwa ni dhulma tena iliyo mbaya, kwa sababu hatomjua Mola wake, na itakuwa ni sababu ya kuharibika dini yake na kila kitu kitaharibika kwa sababu ya kukosekana imani hii sahihi, yani itikadi sahihi ambayo inapatikana kiujumla kwenye somo la tauhidi. Amsomeshe tauhidi, ajue namna ya kumpwekesha Mola wake na asije akamshirikisha kwa lolote lile. Tumefahamiana hapo eh? Tunazungumzia haki za wanandoa na sasa tumefika kuzitaja baadhi ya haki za mke zinazolazimu kufanyiwa na mumewe. Haki ya pili hiyo, an yuallimaha al-aqidata sahiha, amfundishe aqida sahihi, yani amfundishe tauhidi iliyo sahihi ya ahlus sunnati wal jamaa, wa ahkama diniha, na hukumu za dini yake mbalimbali mbali, amfundishe hukumu mbalimbali za dini yake. Mwanamke atahitajia kuswali, amfundishe hukumu za swala. Atahitajia kufunga, amfundishe hukumu za funga. Atahitajia kukoga, josho la janaba, josho la haidhi, josho la nifasi, huenda akapata istihadha. Yote hayo amfundishe. Hajamfundisha mwanamume huyu, hajamfundisha mke wake mwanamume huyu, huyu atakuwa na mdhulumu, tena dhulma iliyokuwa ni kubwa, na itakwenda kuwa na masuala makubwa mbele kwa mbele huko siku ya Kiyama. Tunafahamiana vizuri hapo. Haki ya tatu ya mke inayolazimu kufanyiwa na mumewe, an yasbira ala adhaha, astahamili mwanamme juu ya maudhi ya mwanamke. Pindi pale mwanamme kaudhiwa na mke wake, basi anatakikana awe na subra, asiwe na maamuzi ya ghafla. Maamuzi ya ghafla ya hasira yana madhara makubwa. An yasbira, astahamili ala adhaha, juu ya maudhi ya mwanamke, na akumbuke hasa mpaka yeye kuwa mume leo hii ameoa, ina maana baba yake amestahamili maudhi ya mama yake. Kwa hiyo na yeye astahamilie maudhi ya mke wake, ili mwenye kuzaliwa azaliwe akiwa yeye ndiyo baba wa watoto wale. Lakini wayuamilaha bil maarufi, na vile vile ashirikiane naye mkewe kwa wema, awe na muamala mzuri wa kusaidiana kazi, wa kufikiria ulezi wa watoto, uwe ni kwa mashirikiano, sio kama ilivyo na inavyoonekana kwa wanaume wengi, ulezi wote wamewaachia kina mama. Akiweza walillahi alhamdu, hajaweza ulezi huo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo haki ya tatu ya mume nini? Haki ya tatu ya mke inayolazim kufanyiwa na mumewe, an yasbira ala adhaha, astahimilie maudhi ya mwanamke. Wanawake asilimia kubwa aliyokuwa nayo ni maudhi, na ukiyaona maneno yake yako nje, basi inavutia muda juu ya kuto kuyaona, na ukiona uso wake umechangamka kafurahi, linalokuja mbele ni kukasirika.
Ukiona kakuambia neno zuri, linalokuja mbele ni baya. Ukiona kafurahi, linalokuja mbele ni kukukera. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba lan tastaqima laka ala tariqatin, mwanamke hadumu kabisa kuwa na namna moja. Hiyo siku unaweza ukadhania leo mke wangu uko vizuri asubuhi, pengine jioni ndio siku ambayo hata juu ya kitanda atashuka, utalala peke yako. Hawaaminiki wanawake. Mtume kasema mengi kuhusiana na wanawake, litakalo tusaidia sisi kuishi nao, kwa sababu hatuna budi tuwe nao, ni kustahimilia maudhi yao. Lakini wema wa mwanamke uko kama kunguru kibaka. Mnamjua kunguru kibaka? Ule weusi na weupe, upi mwingi? Weusi, eh? Basi hivyo mkaona nyinyi mmezaliwa kwa baba mliokuwa nao, mababa zenu walistahamili. Kwa hiyo na nyinyi mustahamili maudhi ya wanawake, ili watoto wenu wawe nyinyi ndiyo baba zao. Ndoa ni nzuri, lakini ina majukumu, na uyakoseapo basi hiyo ni kesi kubwa, utakuwa umetafuta mtu wa kukupeleka motoni badala ya peponi. Tumefahamiana vizuri. Haki ya nne inayolazimu juu ya mke kufanyiwa na mumewe, kwa maana haki ya nne ya mke inayolazimu kufanyiwa na mumewe, anyuwafira laha taama, amkamilishie chakula. Anyuwafira laha taama, amkamilishie chakula. Wala usije ukafanya ubakhili na hali na kuruhusi, ni sadaka bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dinarun, dinari moja mtu atakayoitoa fi sabilillah, pamoja na thawabu zake kufikilia 700 na kuendelea mbele, na dinari atakayoitoa kumnunua mtumwa na akamwacha huru, pamoja na kuwa ukimwacha huru mtumwa ndiyo kafara yako kutokana na moto huingii. Lakini na dinari ambayo utaitoa hiyo kwa sadaka juu ya maskini, dinari ngapi hizo? Ngapi hizo tumezitaja? Tatu. Dinari ambayo ataitoa kwa fi sabilillah, yani pesa tujalie 1000, lakini na dinari atakayoitoa kumwacha huru mtumwa, akamnunua akamwacha huru, na dinari ambayo ataitoa kwa kutasadaki juu ya maskini, wote mna kheri na mna sababu ya pepo. Lakini na dinari ile atakayoitoa juu ya sadaka kwa wale wake zake, basi iliyokuwa ni bora zaidi ni ile dinari atakayokuwa kaitoa juu ya kuwalisha ahli zake nyumbani, mke na watoto. Na ndiyo ikawa imethibiti kwamba katika thawabu za sadaka, sadaka itakayowekwa mwanzo juu ya mizani ni ile sadaka mtu aliyetoa kwa ahli zake, mke na watoto, kwamba itakuwa ndiyo mwanzo kabisa kupimwa katika wakati sasa wa kuangalia mema ya sadaka. Kwa hiyo tunaona kwamba haki ya nne ya mke kufanyiwa na mumewe, anyuwafira laha taama, yule mume amkamilishie chakula kizuri kama hali inamruhusi cha kupata afya. Tena hakipo kubakia kwenye ndoa ni bora. Sije kasema mwanamke, lo, mimi kwa chakula ninachopewa bora ujane. Sio kweli. Kubakia kwenye ndoa ni bora kuliko kuweko nje ya ndoa wakadhalilika, wakakashifika. Waume wenyewe ndio hivyo, yeye mwenyewe uji wa asubuhi wa 300 hana, anaweza kukaa hata hajaolewa, akabakia kuombaomba na kuuza uji barabarani, jambo ambalo ilikuwa hata hanalo, lakini kwa vile sasa kawa mjane, amekuwa ni mtu wa kawaida, ni mama wa vijana. Kwa hiyo haki ya nne, anyuwafira laha taama, amkamilishie chakula chake, Na tukisema chakula sio kwamba ndo mchele ushaisha, na kitoweleo chake na nazi yake na kila kinachohitajika ajifarague kwa kupika, ikiwa hali inaruhusu. Washaraba, na kinywaji, kama maji yako mbali basi maji yamsogezee, akamchukulie huko amletee. Na kama kinywaji chingine ni juisi amtafutie, asinywe tu barabarani, mke wake hana habari naye. Walmalbasa, na mavazi, amkamilishie mavazi yake, amkamilishie mavazi yake. Tena inatakikana mwaka mara mbili. Wanawake inatakikana tuwakatie nguo mwaka mmoja mara ngapi? Mbili. Awe anazo nguo za joto na anazo nguo za baridi. Tunaweza hayo kwa mwaka mmoja mtihani, na wao watusamehe tu, lakini hali ndio iko hivyo. Kama unamudu sawa, humudu basi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hailazimishi Mwenyezi Mungu isipokuwa lile inaloliweza. Lakini kama unaliweza, huna msamaha wa kuwa mke wako humtafutii nguo, kwa kuwa tu umembaini anabanja kokoto, anakwenda ujima, tena ndio umepwetekeza maguu. Wanaume wengi hawatafutii nguo wake zao, na hujisikia raha na ukamilifu kwamba yeye mwanamume mzima hafurahi kumwona mke wake amevaa nguo alizozitafuta. Hii ni dhulma. Wajibu sio kumlisha tu na mavazi, kwa sababu umemmiliki, umemzuia, haendi kusini wala kaskazi ila kwa ridhaa yako. Sasa kwa nini tena humtafutii kivazi? Pengine kwa sababu ya ubakhili na kwa kukusudia. Lakini walmaskana, na makazi pia, miongoni mwa haki ya mke kufanyiwa na mumewe, amtafutie makazi, amweke pazuri panapoelekea kuishi mtu, asimweke kwenye kibanda kama kibanda cha mbuzi, na hali ya kuwa uwezo hanao. Walmaskana, na makazi, amweke makazi mazuri. Wanawake wanapenda nyumba, mnao taarifa hiyo? Wanawake wanapenda nini? Nyumba. Na kama husadiki, kajenge nyumba moja mjini iwe kubwa kubwa, na huku awe ana nyumba, basi atataka ende wapi? Mjini. Wala mjini wenyewe bora shamba. Wanawake wengi washahamia mjini, nyumba hazina madirisha. Anakinga nini? Mumewe asije akaoa akapata nyumba mpya. Na inawezekana hiyo aliyotokana nayo huku ina nafasi, lakini kaona bora mjini kuliko wapi? Shamba. Kumbe hata wa mjini wanaona shamba ni bora, sababu shamba watu wanaishi vizuri, wanaishi kiundugu, wanaishi kwa kusaidiana. Mjini mtu kaeka geti, jirani wako humjui ni nani mpaka siku ya kufa. Tena ndo wanachukuana magarini. Wengi wale mnawaona vile hawajuani majina yao wale, au wenye mijumba ya mageti hata majina yao hawajuani. Lakini walillahi alhamdu, jirani wa shamba ni mzuri. Umeamka huna chai, utakwenda kwa mwenzako anakugaia chai wala hakuaibishi. Lakini mjini mtu amekaa sijui kama nini. Wengi hawana habari kwamba yule mtu kule mjini, mwanamke anaona aibu kwenda kuomba kwa mwenzake kwa maneno yatakayompata. Lakini shamba walillahi alhamdu ni kitu cha kawaida. Chai hujapata au iko vipi hali? Nyie hamujui, maana ndo hamufuatilii. Lakini chai si watu wanaombana huku asubuhi, na mara nyingine mtu anaomba sukari hasa, anaomba mchuzi. Mjini subutu, nafsi zao zimekuwa sijui na namna gani. Hata kama wataona labda kama tunawalaumu, lakini ndivyo ilivyo. Maisha ya shamba ni mazuri, ujirani wa shamba ni mzuri kuliko ujirani wa kimji, kwa sababu ujirani wa shamba hauna udhaifu wa nafsi kwamba ubakhili au uchoyo. Lakini ujirani wa mjini anakaanga vizuri, wala hajali kwamba hapa nina jirani nini, nina jirani maskini. Anakaanga pengine mtu vitunguu mtaa mzima, yeye ndo ana uwezo peke yake, lakini bakhili ajabu, hataki jirani wala hataki mtoto wa mtu. Lakini shamba ni kuzuri. Kwa hiyo hata wale wa mjini wakija shamba, basi Soma ujirani wa shamba. Kwa hiyo hiyo ni haki ya nne hiyo ya mke inayolazim kufanyiwa na mumewe. Mume amkamilishie huduma za malaji na manywaji na mavazi na makazi, lakini msisitizo hasba kudratihi, kiasi cha uwezo wake. Ikiwa huna uwezo wa kumshibisha mwanamke, jitahidi hivyo hivyo, lakini hali ikikuruhusu mshibishe vyakula vya aina mbalimbali. Leo harage, kesho tambi, kesho mchele, kesho biriani, kesho pilau, kitoweo leo nyama ya ng'ombe, kesho mbuzi, kesho mboga, kesho samaki mnene. Kwanza na wanawake wanapenda ule samaki anaitwa kirungu mpweke. Kirungu mpweke mnamjua? Kirungu yule hawajui sehewa wala jodari. Kwa hiyo ukimiliki oho, lakini umeshindwa. Dagaa wa pomporipo wanafaa, na usiku utakucha na watoto watazaliwa kama wapo. Kwa hiyo hilo lijulikane. Kulingana na muda wetu tutasimama hapo tukiwa bado tuna muorodhesho wa kuzitaja haki za mke zinazolazim kufanyiwa na nani? Na mumewe, na baadaye inshallah tutakuja kuzitaja haki za mume zinazolazim kufanyiwa na mke wake, kwa sababu tumesema haki za ndoa ni haki sawa kwa wote kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo tumeoa na tutaoa atuafikishe kuwafanyia haki wake zetu, ili tusiwe tunadhulumu na siku ya Kiyama kwenda kupata kesi kubwa ambayo haina marekebisho tena kama sikuingizwa motoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.